Ahamiyatul ilaj bilqurani alkarim wa bima thabata ani nabii sallallahu alaihi wasallam, umuhimu wa Muislamu kujitibu kwa kutumia Qur'ani na namna ilivyothibiti kwa Mtume. Watu wengi wanadhani Qur'ani ni ya kusalishia, mtu amekufa kusoma hitima basi. Lakini nataka niwaambieni, lau mngejua umuhimu wa Qur'ani hasa katika wakati tulionao, maana wakati tulionao uchawi umekuwa ni wachawi wamekuwa ni wengi kuliko hata ambao si wachawi. Leo kuna mtu unaweza kukutana naye ukaambiwa na huyu naye umekuwa mchawi, unashangaa. Lakini wengi hapa hamtaki kujitibu kwa kutumia Qur'ani, hamuamini kwamba Qur'ani inatibu. Wengi mnaenda kwa waganga wa kienyeji, wengi hapa mmevaa hirizi, tukaguane. Wengi mnaenda kwa waganga, wengine waganga na watibu, waganga hata sielewi wanawatibu nini. Mganga ili akutibu apandishe jini, wewe mwenyewe una makata, mganga ana maimuna. Tuseme haki, nani mgonjwa nani mganga hapa? Wote wagonjwa hawa. Tena upigiwe zile ngoma tititi, subi subi wa makata, sharifu wa baharini, kimbunga tusikie, salamu alaikum. Mjinga mkubwa wewe. Qur'ani ni tiba na itathibitishwa kwenye kituo hichi, semeni inshallah. Qur'ani ni tiba. Mungu anasema katika Qur'ani, Allah anasema aya iko wazi, wanunazil min alqur'ani ma huwa shifa wa rahmatu lilmu'minin. Naomba kidogo twende kiilmu, semeni inshallah. Wanunazil min alqur'ani ma huwa shifa. Katika aya hii Mwenyezi Mungu, katika sentensi hii Mwenyezi Mungu ametaja mambo mawili katika wakati mmoja. Naomba mnisikilize vizuri. Allah amesema wanunazil min alqur'ani, kwanza ameishusha Qur'ani, ma huwa shifa, kwanza ni shifa wa rahma. Lazima tujue shifa ni nini, rahma ni nini. Kama tukijua shifa ni nini na rahma ni nini na kwa nini Mungu ametanguliza shifa akaichelewesha rahma, tutapata kujifunza. Shifa maana yake ni ponyo. Sheikh Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake Zadul Ma'ad amesema ni zaidi ya ponyo neno shifa. Alafu rahma ni muongozo. Ukisikia muongozo ndio kusali, ndio kufunga, ndio kwenda hija, ndio kutoa zaka, ndio muongozo. Hasa unaposema wanunazil min alqur'ani ma huwa shifau wa rahma, kwa nini imeanza shifa kisha ikaja rahma? Shifa ni ponyo. Maana yake Mungu anajua ili mtu aende hija lazima awe na afya njema. Ili mtu asali lazima awe na afya. Ili mtu afunge lazima awe na afya. Ukienda katika adillatul kulliya, zile dalili za kijumla, utaambiwa katika mlango ule arrukhsatu wal azima, utaambiwa ma thabata ala khilafin dalili shar'i khali min muaridin raji wanasema hali min muadhir raji katahrimi zina fil manhayat wa wujubi sala fil ma'murat. Ukiambiwa hivi watakwambia kwamba mtu yoyote mambo mawili hayana dharura. Dharura ya kwanza ni sala, sala haina dharura. Dharura ya pili ni zinaa, haina dharura. Mengine yana dharura ikiwemo sala haina dharura. Sasa kama sala haina dharura, lakini bado unaambiwa utayamamu unapokosa nini? Maji. Lakini imekuja hukumu inasema mtu anapozidiwa na maradhi asali amelala, lakini mtu anapotaka kwenda hija hawezi kwenda hija akiwa mgonjwa. Huwezi kwenda hija umelala. Utaenda shekhe? Utaenda hija umelala? Utaenda hija? Inamtaka mtu awe na afya. Sala nzuri yenye afya, unataka uwe na afya. Kufunga swaumu unatakiwa uwe na afya. Ndio maana katika Qur'ani Allah amesema kwamba kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'alakum tattaqun. Chini anasema lau mtu akiwa safarini au mgonjwa ale na atafidia wakati mwingine. Kufunga ni nguzo, lakini imekuja dharura. Dharura lau ukiwa unaumwa, maana yake afya ni bora zaidi, kwa sababu ndio msingi wa kila kitu. Katika elimu ya balagha wanasema wa fi taqdimi wa ta'khir tujadu fihi aghradu albalaghiyya, Yani ihtimamu sha'nul muqaddam. Unapoona mambo mawili yamezungumzwa katika sentensi moja katika Qur'an, jua lile lililotangulizwa limepewa umuhimu zaidi kuliko lililocheleweshwa. Maana yake afya ndiyo msingi. Ukiwa unakuja hapa kwa ajili ya kutafuta afya, hata kama utafika unachukua dawa alafu ukaenda, wallahi unapata thawabu, kwa sababu Mtume Muhammad anasema katika hadithi sahihi, la ni'mata a'zam min asiha, hakuna neema ambayo mwanadamu atasherehekea kubwa aliyopewa na Allah inayoshinda afya, hakuna. Anasema kama kuna kitu mwanadamu anatakiwa akisherehekee ni afya. Nasema uongo? Ukitaka kujua kwamba afya ni kitu bora, mwangalie shekhe katoka kusema haya alionayo shekhe wangu Mungi ni maradhi ya macho, haoni, anaumwa. Amewaambia ukitaka kujua dhiki ya matatizo ya upofu wa dunia, upofu wa macho, muulize yeye. Sisi tunaona ni maradhi. Ukitaka kujua afya ni muhimu, nenda hospitali, waangalie waliolala, wana midomo lakini hawawezi kula chakula, hata kikiweka sukari wanaona ni kichungu, kwa sababu hawana afya. Ukimwona mtu anakushangaa kwa nini unakuja hapa, muone yeye ni mwenda wazimu mara mbili, kwa sababu yeye yule hajajua umuhimu wa afya. Ndiyo maana mgonjwa hapa Nzega kuna matajiri wanaweza, wana maduka ya ngano, wana maduka ya mchele, wana maduka ya sukari, lakini wameambiwa usili wali, usili maharagi, kwa sababu hawana afya. Mtu mwenye sukari atakula wali? Mtu mwenye sukari atakunywa chai yenye sukari? Pamoja na kwamba ana maduka, pamoja na kwamba ana hela, anakula chakula ambacho hakina chumvi, anakunywa chai isiyokuwa na sukari, anakula mboga zisizokuwa na mafuta, kwa sababu amekosa afya. Mtume anasema la neemata a'dham min asiha, hakuna neema miongoni mwa neema iliyo kubwa kama afya. Katika hadithi nyingine akasema ni'matani maghbunun fihima kathiri minan nas, neema nyingi mbili wamepewa watu wachache, wamenyimwa wengi. Akaulizwa ni neema gani? Akasema asihatun wal faragh. Neema ya kwanza ni afya. Pale pale katika zile neema mbili ambazo wamenyimwa wengi, wamepewa wachache, ya kwanza ni afya, na sio uongo. Hapa tuulizane hapa, wazima ambao hawana ugonjwa kabisa, hawaumwi kabisa, wanyoshe vidole. Ambao wanajua mimi naumwa wanyoshe vidole. Simona? Mtume hawezi kusema uongo. Mtume anasema neematani maghbunun fihi makathiri minan nas, neema nyingi mbili wamepewa wengi na wamepewa wachache, wamenyimwa wengi. Akaulizwa akasema neema ya kwanza aswihatun, afya. Afya ndiyo neema ya kwanza amepewa mtu, alafu akaambiwa wal faragh, na nafasi. Nafasi sasa ndiyo vyeo. Mmetoka kuona uchaguzi hapa, wabunge waliokuwa wanagombania ubunge ni wengi. Jimbo moja lilikuwa na watu mpaka 80, lakini aliyekuwa anatakiwa ni huyo. Mtume anasema nafasi wamepewa wachache, wamenyimwa wengi. Sasa hii Qur'ani ni tiba, lakini mnavyoiona hii Qur'ani inatibu mpaka uchawi. Hakuna tiba zenye kuondoa uchawi ndani ya mwili wa mwanadamu kama tiba hizi mnazozipata hapa. Wallahi nawapieni hakuna. Na huko kote mnaenda kuhangaika, mtapata maradhi mpaka mkimbiane.